Hii ni Global TV. Leo Novemba 11, 2022, wadau wa sanaa wameanza tamasha la 41 la Bagamoyo Festival kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali ya kuifanya sanaa kuwa biashara. Kwenye kongamano hilo, katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abbas aliweza kumuuliza swali mkurugenzi wa vipindi wa Clouds Media Group Sebastian Maganga, ni sababu zipi zinaweza kufanya ya kushindwa kufanya kazi na msanii kupitia tamasha lao la Fiesta.
Katika maisha yako yote ya Fiesta, kuna wasanii umefanya nao kazi kibiashara na kuna wasanii umeshindwana nao kufanya nao kazi kibiashara, na sijui hili la tatu sasa kama lipo, kwamba kuna wasanii labda hutafanya nao kazi tena milele. I don't know kama lipo. Yaani lazima tuelewe tunakosea wapi ili twende mbele. So ni wasanii hao iliyotokea in case ipo, wenye tabia gani na silika gani zinakufanya na zitakufanya usiwa engage na kuwatumia kwenye brandi kubwa kama Fiesta. Nashukuru sana kwa hayo.
Bahati nzuri katika miaka hivi karibuni, kabla ya kukubaliana kufanya shughuli za sanaa hususan kwenye Fiesta, bahati nzuri tunakuwa tuna kadamnasi na wasanii husika na kueleza matarajio yetu, na wao wanatueleza matarajio yao. Nafikiri hiyo kwa kiwango kikubwa sana imesaidia kupunguza aina fulani za hitilafu au kuhitilafiana kwenye shughuli. Bado kuna changamoto kama aliyoigusia ndugu yangu hapa ya kutotimiza wajibu wa 100%, kwa maana kwamba kuna wajibu tunashirikiana, huu ni ushirika. Natarajia kwamba kwa sababu wewe ni sehemu ya brand ya Fiesta, utaona wajibu wangu mimi kwa washirika wa Fiesta ambao ndo wameweka fedha. Utaona wajibu wangu au wajibu wako kwangu kwa mujibu wa maeneo ambapo pia unatakiwa upromote uwepo wapo kwenye Fiesta na hali kadhalika na hali kadhalika. Kwa hiyo kuna maeneo machache ambapo kuna upungufu wa kutimiza yale majukumu na zile taratibu tulizokubaliana, japo ni kwa uchache sana kwa kusema kweli ukilinganisha na miaka ya nyuma.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.